Majina naitwa Michael Ogutu. Natoka Kasipul constituency, West Kasipul Ward, Homa Bay County. Mimi nikiwa hapa naongea kama Mkenya na Mkenya halisi. Lakini hapa niko nataka kuongea kuhusu mambo ya siasa ambayo inaendelea hapa Kenya. Juzi nimeona Rais Ruto aliappoint Mama Ida Odinga to be Chief Ambassador of UNEP. Nataka niambie Wakenya leo that Rais Ruto ni mjanja. Rais Ruto ni mjanja. Rais Ruto amepiga hesabu yake ya kwanza. Alikuwa anataka kutumia Oburu, group ya Oburu, group ya Gladys Wanga, group ya Opondo Kaluma, group ya Junet, group ya Oketch, senator wa Migori, ili aone nguvu yao iko namna gani kwa Wakenya. Ruto amekaa chini akaona umaarufu ya hao watu iko chini 30%. Haiwezi leta mtu, haiwezi leta mpiga kura kwa meza. Rais Ruto akapiga hesabu, akaona hii group nawacha, hii group ndio iko na majority ambayo inaweza mtukolea, inaweza mpigia kura. So akaona chukue Ida. Juu anajua Ida ndiye alikuwa na control hii group ingine. Hii wanaimba one term. So ameamua kuchukua Ida ili aingize hiyo group yake ndani, ndio sasa awachana na ile yenye alichagua ya Oburu. Juu ameona hiyo ya Oburu hakuna mahali inampeleka. Ameona ni masycophants. Imejaa na wazee wenye hawana akili ya uongozi. Wako tu pale wa kupiga mdomo. So saa hii Rais Ruto anataka kuweka Ida Odinga kwa ofisi yake, akuwe ambassador wa UNEP. Hatujakata. Lakini hii Ruto anajaribu kutuingiza chini ndani ya serikali yake. Kama sisi tumekuwa tukiimba one term, tukiwa na Ida Odinga, tukiwa kwa hii group yetu ya Winnie na Sifuna. So Ruto anatafuta njia ya kutupa nje group ya Oburu na Junet na Wanga ili atuingize chini ndani ya serikali yake ili tukuje na majority. Ndio at least again ground. Juu ground imeenda. Hakuna group ya Wanga na Junet na Oburu wataletea Ruto. So sisi kama watu ambaye tuko one term, mimi siko one term juu nataka kukua one term, lakini niko one term kulingana na ile kazi ambaye naona rais anafanya ambaye haingii, haisaidii Mkenya, haisaidii wale wanaishi kwa maisha ya chini. Education sector is totally falling. Hospital sectors is totally falling. Hakuna kitu yoyote inaendelea. Ukienda kwa hospitali, wagonjwa wanakufa, wagonjwa wanateseka, no one to care for them, no one to be responsible. Kuna kitu imeitwa SHA, haifanyi, hakuna dawa. Unapata dawa ikiletwa hospitali, au madaktari makubwa kubwa, makubwa kubwa wanapeleka dawa kwa hospitali zao private, wagonjwa wanabaki wakiumia, na hawa ndio taxpayers. So Ruto anataka kuchukua Mama Ida ndio aangalie njia ya kuinfluence hii group yenye wamemkataa kwa hii serikali yake, aingize ndani ili again momentum. Tena sababu kubwa ambaye inafanya Ruto ana concentrate in Luo community is one. Ruto knows he will win election ya 2027, but in difficulties. So Ruto anatafuta kabila ya Mjaluo ambaye anajua ni mtu ambaye akitoka kuenda maandamano anatoka na roho moja. So hii mambo ya maandamano ndio Samoei Ruto anataka kumalizana nayo. Anataka kuweka Jaluo kwa box ili kura ikikuja, ili shida ikikuja ikue kwa uchaguzi ya 2027, asipate watu wenye wametoka wanaenda kuandamana. Akishaweka Wajaluo kwa box. Hiyo ndio kitu Ruto anatafuta. So sisi kama Wajaluo hatujakataa. Na si lazima tukue nje ya serikali. Tunaweza kuwa ndani ya serikali. Lakini ile mapigano ambaye tunapiga, fanyia raia kazi. Hawa ndio wanalipa tax, hawa ndio wanakupea salary, hao ndio wanapea hao majeshi wote ambayo uko nayo, hao ndio wanapea hao mapolisi wote ambayo una frustrate nayo, hao common mwananchi. Hawa ndio tax yao inalipa hawa watu wote mpaka wewe. Ile kitu tunaomba, fanyia Wakenya kazi, ili hata ukisimama juu ya gari, juu hii juu ya gari ndio imekuwa ofisi yako. Hata ukisimama kwa ofisi yako juu ya gari, ukiwaambia maneno wanasikia tena wanaiona kwa macho. Sio ile kitu ya kusikizwa, lakini kwa ground haiko. Sisi tunataka tu mazuri kwa common mwananchi. Kwa wale watoto ambaye walifanya mtihani wa grade 10, sasa hii inafaa waingie shule. Wazazi hawana fee, wanalala kwa mlango. Wewe ulitoa ultimatum, every chief to make sure that every kid report to school. Uja release pesa. So wewe una command chiefs waende wa make sure watoto wameungana na shule zao, lakini uniform vile watapata ujui. Wazazi hawezi afford. Kuna wazazi ambaye hawezi afford hata uniform. Ujui au wanafunzi watapata uniform aje? Ujui hao watoto wakishafika shule, hii pesa haitaenda. Hii pesa unasema utarelease haitaenda. So hizi ni propaganda. You want to blackmail us ili tupeleke watoto wetu shule, then they go and be frustrated there in schools, of which does not make sense. So you as the president of this country, please do your job. Make sure that Kenyan economy is totally stable. Make sure that those who are crying concerning their life issues are satisfied. Watu wanasema ati hata hizo serikali zingine hizi shida zote zilikuwa. Tulikuwa hiyo siku lakini hatukupata nafasi ya kuambia maneno, ya kuambia maneno. So sasa hii ndio tumepata nafasi ya kuambia you are the sitting president. So we have to let you know everything that is going on in our country. Stop dealing with sycophants, but reinstate your government and be somebody who can order something, and that something you make sure it works. Mimi ukifanya hizi vitu zote, mimi hakuna shida, naingia tu tutam, sina shida. Najua hata mimi uko karibu kuniita, kunipigia simu, najua. Lakini kabla uniite, fanyia hao Wakenya kazi. Mambo ya kupeana handouts will not help this country. You are now talking about Singapore. We cannot be in Singapore. When you are busy releasing 50,000 and planning to release 6,000 kwa vijana. These are just handouts. Look for constructive something that can make this Kenya be a stable economic country. Do something that can make Kenya be an economic Country. Rais, mimi nakuomba usichukue Ida ili umanipulate the rights of other people who are in the group, who are in the line of Mama Ida or who are in the line of opposition. Usitafute umaarufu ati sasa umeona side ya Oburu haiwasaidii, sasa unatafuta side ingine ili uwaweke kwa box. Fanyia Wakenya kazi tafadhali, fanyia Wakenya kazi. Hiyo ndio kitu ambaye naweza ongea na kitu ambaye naweza kuambia as the President of the Republic of Kenya. Make sure you do your duties. Remove all the sycophants that surrounds you, that surrounds your office, that surrounds State House. Angalia common mwananchi ambaye ako hapa kwa ground. If you cannot work with those in the office, please come in the ground. We are there, we are here, we will help you. We know all ways that will make you win that coming election 2027. We are the people. We know how to talk with those people. Tunakusaidia kutafuta kura ya 2027. But utufanyie jambo ambaye hata tukikaa chini tukiangalia tunasema Ruto anafanya kazi.